Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala hafidhahu Allah. Rabi'an masabbatu ad-dahri wa nahwi. Masabbatu ad-dahri yani kuzitukana zama na mfano wa hilo. Qala min al-ashya yartakibuha ba'd an-nas bihukmi al-'ada, na miongoni mwa mambo ambayo watu wanayafanya kwa mazoea, wa hiya mimma yanqusu at-tauhid aidan wa yusiu ila al-aqida. Ile hali ni katika mambo ambayo yanaipunguza tauhidi, lakini vile vile kuivunjia heshima itikadi sahihi. Masabbatu dahri ni kuzitukana zama, wa masabbatu rihi na kuutusi upepo, wama ashbaha dhalik min isnadi dhammi ila almakhluqati bima laysa laha fihi tasarruf, na mfano wa hayo miongoni mwa yale ambayo watu huegemeza lawama kwa viumbe, ili hali viumbe havina milki yoyote katika hayo ambayo waja hulaumu viumbe. Fayakunu hadha dhammu fi alhaqiqa muwajjahan ila Allah, maana yake ni kwamba hii lawama kiuhalisia inaelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu al-khaliqul mutasarrif, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji na ndiye anayetasarraf katika hii dunia. Mara nyingine watu hulaumu kiumbe kwa tatizo ambalo limetokea, iwe ni upepo au kiumbe kingine chochote, lakini tutambue kwamba kiumbe hicho hakina milki wala hakina uwezo wa kudhuru ama uwezo wa kunufaisha. Kwa hiyo inabaki asli ya zile za lawama anayeelekezewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala 'anil mushrikin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akituhabarisha kuhusiana na washirikina, waqalu, wakasema washirikina, ma hiya illa hayatuna dunya, hakuna tunachoishi isipokuwa maisha haya haya tu ya dunia, hakuna jingine zaidi ya maisha ya dunia. Yana nini maisha ya dunia? Namutu wa nahya. Namutu wa nahya, yani ba'dhuna yamut wa ba'dhuna yahya. Wako wale ambao watatumia kipindi cha maisha, baada ya hapo watakufa, na wengine wataendelea na maisha alafu watakufa. Au namutu wa nahya, tunabaki hai kwa muda alafu tunakufa, yani tukisha ndio maisha yamekwisha. Namutu wa nahya, sisi tulio hai tunakufa, wengine watakuja watakuwa hai na wao itafika wakati watakufa. Tafsiri zote hizi zinaingia namutu wa nahya, yani sisi tuliopo tunakufa, watakuja wengine wataishi. Au maisha yalivyo, baadhi wanakufa, wengine wanaendelea kuishi, au tunaishi alafu tunakufa. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, na hakuna kinachotuangamiza isipokuwa dahar, yani zama, muda. Muda ukishafika basi tutakufa. Wama lahum bidhalika min ilmin, na haya wanaoyasema hawayasemi kwa elimu. Inhum illa yadhunnun, wanayasema tu kwa dhana ambazo vile vile si dhana sahihi. Qala faqad kadhabu bilba'thi. Kwa aya hii, kwa maelezo haya, maana yake ni kwamba hawa makafiri wamepinga kufufuliwa. Waqalu, na wakasema maneno haya, ma hiya illa hayatuna dunya. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa haya tunayoishi na hakuna kingine zaidi ya maisha ya dunia, yani allati nahnu fiha, maisha haya ambayo tunaishi.
Laisa hunaka hayatun siwaha, hakuna maisha mengine, ndio haya haya. Ukishakufa na yako yamekwisha tena. Hatujafika kwenye ile nukta tunayotaka, masabatu dahri. Laisa hunaka hayatun siwaha. Makafiri hawa wamepinga kufufuliwa kwa sababu wanaamini kwamba maisha ya dunia ndiyo maisha haya haya, hakuna kufufuliwa tena baada ya mtu kufariki. Wanasema mtu anafariki hafi. Sijui kuna tofauti gani kati ya kufa na kufariki. Waswahili kwa baadaye wanaweza kutusaidia. Sema wanyama hao wanakufa. Ushasikia mtu anasema ng'ombe wangu kafariki, ng'ombe wangu kafa. Lakini binadamu ndo ambaye anafariki. Tofauti nini? Allahu aalam. Namutu wa nahya, ay yamutu qaumun wa yaishu akharun, wengine wanakufa na wengine wanaendelea na maisha, ndiyo utaratibu. Qala wa hadha minhum inkarun liwujudi alkhaliq almutasarrif, na maana ya maneno haya ni kwamba wanapinga uwepo wa muumba ambaye anatasarraf, anaiendesha hii dunia. Waraddu jarayani alhawadithi ila tabi'a, na wanaegemeza haya matukio ambayo yanatokea katika tabia, kwamba nature tu inatokea ndio hivyo basi ndio hivyo hivyo. Walihadha qalu, kwa maana hii ndiyo maana wamesema yuhlikuna au wama yuhlikuna illa ad-dahr, ay maana maneno haya wama yuhlikuna illa ad-dahr la yufnina illa mururu layali wal ayyam, hakuna kinachotuondoa katika hii dunia isipokuwa kule kukatika kwa masiku. Yani masiku yako yanaisha, unakufa. Kwa hiyo kilichokuondoa ni kule kumalizika kwa siku zako. Fanasabu al-ihlaka ila ad-dahri ala sabili dhammi lahu, kwa hiyo wakanasibisha kule kuangamia kwao na kumaliza kwao maisha ya dunia, hili swala wakalinasibisha na zama, ala sabili dhammi lahu, kwa namna ya kuzilaumu hizo zama kwamba zimewaondoa, zimewaletea mauti na wao hawataki mauti. Kwa hiyo hapa wanazituhumu zama kwamba ndizo ambazo zinawafanya wawe hai na ndizo ambazo zinawaondolea maisha, na wamezitaja hizo zama katika njia ya kuzilaumu kwamba sisi mbaya wetu ni ad-dahr. Hizi zama ndizo ambazo zinatuondosha hapa duniani, ile hali muumbaji ni Allah na anayetoa uhai kwa watu vile vile ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye ambaye khalaqa al-mauta wal hayata, ameumba mauti na ameumba uhai. Mauti ni kiumbe na uhai pia ni kiumbe. Inafika wakati viumbe hivi vinatakiwa vife katika mwili wako au uhai upatikane katika mwili wako. Inafika wakati huo uhai unakufa kwako. Kwa hiyo wao wakawa wanazilaumu zama kwamba hizi zama ndio zimefanya sisi tufe, hatuko radhi kufa, lakini wama yuhlikuna illa ad-dahr. Qala wa innama qalu hadha alqawl an jahlin wa takharrusin, na kiuhalisia wamesema haya maneno kwa dhana tu na kwa ujinga, la an ilmin wa burhan, hawajasema wakiwa na elimu ama wakiwa na hoja kwamba je, mururu al-ayyam wal layali, huku kukatika kwa masiku ndiyo sababu ya kifo chenu. Ukiwauliza walete hoja na mashiko juu ya hili, laysa lahum fi dhalika hujja. Limadha? Lianna alburhana yaruddu hadha alqawla wa yubtilu, kwa sababu hoja halisi na sahihi zinatengua hii kauli yao na haya madai yao. Hoja sahihi zinabatilisha hii kauli. Walihadha radda Allahu alayhim qawlahum, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametengua na kuwajibu kauli yao kwa kusema wama lahum bidhalika min ilmin, hawana elimu juu ya swala hili. Yani wamelisema pasi na elimu. Na unaposema pasi na elimu, hata ukipatia umekosea kwa taarifa yako. Sawa sawa. Unaposema pasi na elimu, hakipatia umekosea na utawajibishwa. Na siku zote mimi katika kulibainisha hili kwamba kama hujui kitu nyamaza, usibahatishe, hasatan, na ndivyo tunavyokusudia katika masail yanayohusiana na dini.
Sababu kama hujui ukijitia kimbelembele, hata ukikosea, yani ukikosea ni balaa, ukipatia pia umeharibu. Sasa hutoa mfano wa trafiki, usalama barabarani. Unapoendesha gari na huna leseni, hili ni kosa, hata kama unaendesha vizuri sawa sawa, hujagonga, hujasababisha ajali, amekupiga mkono ukapaki vizuri kabisa, leseni sina, hili ni kosa, hata kama umeendesha vizuri na gari iko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe hutambuliki kwamba unajua. Kwa hiyo kuendesha pia gari ni kosa, hata kama unajihisi kwamba mimi niko vizuri, lakini hutambuliki katika ile ngazi ambayo watu wanatakiwa watambulike kwamba huyu dereva ndiyo awe halali kukamata gari barabarani. Kwa hiyo hata sheria ya Allah kama hujui, weka kimya, usibahatishe bahatishe. Sababu kama hujui ukipatia shida, ukikosea shida zaidi. Wama lahum bidhalika min ilm. Allah anatubainishia makosa yao kwa kusema kwamba hawa hawajui. Na ukishaambiwa kwamba huyu hajui, maana yake alichokizungumza ni pumba. Inhum illa yadhunnun, yote wanayoyasema wanayasema kwa dhana tu ambazo zimejengeka katika msingi ambao sio elimu. Qala wa kullu qawlin la yanbani ala ilmin wa burhan, na kila kauli ambayo haijajengeka kwenye msingi wa elimu na hoja, fahuwa qaulun batilun mardud, kauli hiyo ni batil na kauli hiyo inarudishwa kwa yule aliyesema, wala haitopokelewa. Qala wal barahinu tadullu ala anna ma yajri fil kaun, na hoja zinaonyesha kwamba yale yanayojiri katika hii dunia, katika ulimwengu kwa ujumla, la budda lahu min mudabbirin hakimin qadir, ni lazima kutakuwa kuna mwendeshaji mwenye hikma, mwenye uwezo madhubuti. Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwendeshaji mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, fakullu man sabba ad-dahra wa nasaba ilayhi shay'an min alhawadith, kila ambaye atazitukana zama akaziegemezea tukio fulani, faqad sharaka almushrikina wad-dahriya fi hadha alwasf adh-dhamim, huyu ameshirikiana na washirikina na hawa watu ambao wanaitwa ad-dahriya, wanaoamini zama kwamba ndizo zinazotengeneza na ndizo zinazoharibu, atakuwa ameshirikiana na hao fi hadha alwasf adh-dhamim, katika hii sifa mbaya. Wama lahum bidhalika min ilmin inhum illa yadhunnun wa in lam yusharikhum fi asli al-i'tiqad, hata kama hajashirikiana nao katika asli ya ile itikadi yao mbovu waliokuwa nayo. Kwa hiyo mtu kulaumu kiumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo limetokea, kulaumu, natumia lugha hii, kulaumu kiumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo baya ambalo labda limemtokea mja. Umekuja upepo mkali ukaondoka na paa la nyumba yako, au ukakuharibia chochote katika mali zako. Imekuja mvua kali ikasambaratisha kile ambacho ulikuwa umekilima, ikawa wewe unailaumu ile mvua ama unaulaumu ule upepo, kama vile upepo ndio uliokuwa unafanya au mvua ndio iliyokuwa inafanya. Ile hali hivi ni viumbe, la tadhuru wala tanfa illa biidhnillah, havidhuru wala havinufaishi isipokuwa kwa idhni ya Allah. Ina maana mwendeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kulaumu hivi viumbe ni sawa na kumlaumu muumbaji, na ndiyo tafsiri hii mpaka pakapatikana ubaya wa kuzitukana zama, sababu unapoitukana zama, yale matusi huwa haendi kwa zama, matusi yanaenda kwa mfanyaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Taban mwisho tutakuja kuzungumza jambo ambalo huenda litaleta utata, lakini wanachuoni vile vile wamelizungumza katika muktadha huu. Ndani ya Qur'an kuna baadhi ya aya zinathibitisha kwamba kuna siku zinaitwa siku za nuhusi, ayami nahisat, siku za nuhusi. Na dhahiri inavyoeleweka kama vile ukisema siku ya nuhusi, Ni kama vile umeilaumu hii siku kwa yale mambo ambayo yametokea katika siku hiyo. Na haya yametajwa mpaka ndani ya Qur'an. Je, yanaingia katika masabatu dahri ama hayaingii? Na kama hayaingii kwa maana gani? Tutakuja kuyaona mbele kidogo. Wa fi sahihaini wa ghairihima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imekuja katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim pamoja na vitabu vingine vya hadithi, hadithi ambayo inapokewa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu zimfikie. Qala Allah ta'ala, anasema Allah mtukufu, hadith al-Qudsi, yu'dhini ibnu Adam, ananikera na ananiudhi mimi mwanadamu. Yasubbu dahara, anazitukana zama, wa ana dahru, na mimi ndiyo zama. Nini maana ya mimi ndiyo zama? Uqallibu al-laila wan-nahar, mimi ndiyo ninayegeuza usiku na mchana. Yani usiku unakuja unatoka, unakuja mchana. Haya yote anayoyafanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah kusema wa ana dahru, na mimi ndiyo zama, nini maana yake? Uqallibu al-laila wan-nahar, nageuza usiku na mchana. Bimaana unakuja usiku unatoka, unakuja mchana, unatoka mchana, unakuja usiku. Anayafanya haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio vitu ambavyo vinatokea by nature, kwamba ndio hivyo tu lazima usiku uondoke uje mchana. Hakunaga hicho kitu. Anayefanya yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hikma yake, kwa idhni yake, kwa nguvu zake na kwa utashi wake subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ikitokea imekwenda tofauti na sunna hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu tunaelekezwa tufanye baadhi ya mambo. Mfano, jua likikamatwa au mwezi ukishikwa mchana, baada ya kuwa pawe na mwangaza panakuwa na giza. Hii si hali ya kawaida kwa sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa nature. Kwa hiyo tukiambiwa ikitokea hivi fanyeni 1 2 3 4 5. Wasiokuwa na akili timamu wanaona hizi ni zama za utalii, na inatangazwa muda mrefu, watu wanajiandaa kwa tukio hili adhimu. Na wengine kabisa itatokea wapi zaidi kuliko sehemu nyingine, wafunge safari waende huko. Uqallibu al-laila wan-nahara, nageuza usiku na mchana. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, la tasubbu ad-dahr, msizitukane zama, fa inna Allaha huwa ad-dahru, kwani Allah ndiye zama. Nini maana ya Allah ndiye zama? Imekuja katika hadithi iliyotangulia, uqallibu al-laila wan-nahar. Fadalla al-hadithu ala anna man sabba ad-dahra, hadithi hii inaonyesha kwamba atakayezitukana zama faqad adha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna sabba yattajihu ila mudabbiri alhawadith walwaqa'i wa khaliqiha, kwa sababu yale matusi yanayemuelekea ni yule ambaye anayeendesha hayo matukio na yule ambaye ameyaumba hayo matukio si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wadahru, na hizi zama, inma huwa dharfun wa mahallun wa khalqun mudabbarun laysa lahu shay'un min at-tadbir. Hizi zama ni sehemu tu na mahali pa kutokea lile tukio, kwamba hili tukio limetokea mchana, lakini mchana hauhusiki na hilo tukio, ni sehemu iliyotumika ili hili tukio litokee, lakini mchana hauhusiki na hilo tukio. Sio kwamba mchana ndio umemanage ili tukio litokee katika mchana wangu. Ndio maana Allah anaweza kulileta mchana, anaweza kulileta usiku. Kwa hiyo hizi zama ni dharf, ni sehemu tu ambayo haya matukio yanatokea. Walihadha qala Allah, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ana ad-dahru, na mimi ndiye zama, uqallibu al-laila wan-nahara, hugeuza usiku na mchana. Faqauluhu subhanahu, hivyo maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, uqallibu al-laila wan-nahara, na ugeuza usiku na mchana, tafsirun liqaulihi, maneno haya ni tafsiri ya maneno haya wa ana ad-dahru. Kwa hiyo uqallibu al-laila wan-nahara ni tafsiri ya wa ana ad-dahru. Wakadha qawluhu, na vile vile kauli yake katika hadithi, fa inna Allaha huwa ad-dahr, hakika Allah ndiye zama.
Maanahu, maana yake anna Allah huwa almutasarrif alladhi yasrifu ad-dahra wa ghayrahu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetasarraf katika hizi zama na vitu vingine. Falladhi yasubbu ad-dahra inma yasubbu man khalaqa wa huwa Allah ta'ala wa taqaddas. Atambue yule ambaye anazitukana zama anamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeziumba hizo zama. Qala baadhi salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, kanat al-arabu fi jahiliyatiha, walikuwa Waarabu zama zake hizo ama zama zao za ujinga kabla ya kutumilizwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Muhammad, min sha'niha dhammu ad-dahr, katika kawaida ya Waarabu ilikuwa ni kuzitukana zama, ai sabuhu inda an-nawazil, kuzitukana zama panapotokea matukio. Fakanu idha asabatuhum shiddatun au bala, walikuwa wanaposibiwa na shida au na balaa, qalu, wanasema asabatuhum qawari'u ad-dahri, wamesibiwa na kichapo cha zama. Wa abadahum ad-dahru, na wameangamizwa na zama. Waqalu ya khaybata ad-dahr, na walikuwa wanasema maneno haya ya khaybata ad-dahr, yani wamepotelewa na wameharibikiwa katika zama hizo. Fayusniduna tilka al-af'ala ila ad-dahr, kwa yale yote yanayotokea wanayeegemeza katika zama, kwamba zama ndizo zilizoharibia, zama ndizo zilizoangamiza. Wayasubunahu, kisha wanazitukana hizo zama. Wa inma fa'ilu dhalika huwa Allah, ili hali kiuhalisia aliyefanya hayo yote ambayo labda ni kuangamia kwao au ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha adafu ma nalahum min ash-shada'id ila ad-dahr, wakinasibisha shida ambazo zimewasibu wakazinasibisha kwenye zama, fa inma sabbu Allah azza wa jal, watambue wamemtukana Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Allah huwa al-fa'ilu lidhalika haqiqa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya hayo yote ambayo wao wameyanasibisha kwenye zama. Nafikiri inawezekana hapa ikawa ni wakati mnasib kuzungumza baadhi ya ibara ambazo inawezekana zimekuja mpaka kwenye baadhi al-athar au zimekuja katika baadhi al-ayat, kuzisifu baadhi ya siku kwamba kama vile ayami nahisat, siku za nuhusi, inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayamin nahisat. Na tunatambua Nabiyullah Lut kama Allah anavyomuelezea ndani ya Qur'ani, alisema hadha yaumun asib, hii siku ngumu, na aya mfano wa hizo. Je, maneno ya sampuli hii yanaingia katika sabu dahr? Kuna shekhe aliwahi kuulizwa swali hili ambalo lilikuwa limejengeka katika athari isiyokuwa sahihi, Allahumma arina fihim yawman aswada, kwamba dua hii aliiomba Mtume kuwaombea makafiri, Allahumma arina fihim yawman aswada, Allah tuonyeshe kwa hawa watu siku nyeusi. Siku nyeusi yani hiyo ni siku ya matatizo kwao, siku ya shida, siku ya tabu. Shekhe akajibu kwanza kwamba hii dua haijathibiti. Kwanza hii dua haijathibiti na wala haipo katika vitabu vya sunna au vitabu vya hadithi. Lakini pili vile vile akatoa tambihi ambayo ndio tunataka tuiunganishe hapa tulipo. La akasema la haraja fi du'a bihadhihi alkalimat, si vibaya katika dua kuomba kwa maneno haya, wala yuaddu dhalika min sabbi dahar, na hii haizingatiwi kwamba inaingia katika kuzitukana zama. Lianna almurada, kwa sababu mtu anayesema hivyo lengo lake linakuwa wasfu alyawmi bishiddati walkarb, ni kuisifu siku hiyo kwamba kulikuwa na shida kwenye siku hiyo na kulikuwa na matatizo.
Kwa hiyo anasema ibara mfano wa hizi kwamba leo ni siku ya tabu, haina maana kwamba hii tabu imeletwa na hii siku, bali hii siku kulikuwa na tabu. Sijui kama tunaelewana. Leo ni siku ya watu kupata tabu mathalan, au leo ni siku ya matatizo. Ikiwa mtu atayasema haya kusifu tu kilichotokea ama kuelezea kilichotokea ndani ya hiyo siku bila kuilaumu hiyo siku, bimaana akaitumia siku kama dharf, kama muda au sehemu ambayo hilo tukio la shida limetokea, katika kusifia na kuelezea, wanasema hadha la bas, kwa sababu hapo itakuwa hujazitukana zama, bali umeelezea kilichotokea katika zama. Na wanasema kutokea ama kuelezea na kulaumu ni vitu viwili tofauti. Qala wa nahwu hadha mimma fihi wasfun au ikhbar an shidda wal qaswa, na mfano wa ibara hizi ambazo ndani yake kuna kusifia au kuelezea yaliyotokea, matatizo fulani au shida fulani. Wala yuradu bihi sabbu al-yawm au dhammuhu, na wala anaelezea lengo lake linakuwa si kulaumu ile siku, bali ni kuelezea kilichotokea ndani ya hiyo siku, kwamba Ijumaa iliyopita ilikuwa ni siku ya shida. Kwa maana gani? Ndani ya hiyo Ijumaa watu walipata shida. Kwa hiyo anaelezea kilichotokea ndani ya Ijumaa, wala hana maana ya kuilaumu Ijumaa. Sijui tunaelewana au nazungumza peke yangu? Tunaelewana hata kwa mbali? Haijakaa vizuri eh? Lakini kingine shekhe akaelezea ili kuweka wazi. Akasema mfano mtu kuisifia siku kwamba ni siku ya shida, haina maana hiyo siku ilileta shida ikawasibu watu wote walioishuhudia hiyo siku, bali maana yake hiyo siku kulikuwa na matatizo kwake yeye ambaye anaelezea matatizo, au kwa watu ambao walisibiwa na hayo matatizo, na haya matatizo yaliwasibu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yaliwasibu siku gani? Siku fulani ambayo ataitaja kwamba Jumamosi iliyopita ilikuwa siku ngumu kwangu kwa yale matatizo aliyo yapata ndani ya siku ya Jumamosi, na wala haina maana kwamba hayo matatizo yaliletwa na Jumamosi. Nafikiri na hivi ndivyo tunavyozungumza kwamba mwaka jana nilipata tabu sana. Hivi unamaanisha huo mwaka ndio ulikuletea hizo tabu, au unamaanisha kutuelezea kile kipindi ulichopata tabu, kwamba nilipata tabu mwaka jana? Kwa hiyo nimeelezea mwaka jana kwamba ndio muda niliopata tabu, na wala haina maana kwamba mwaka jana huo mwaka uliniletea tabu. Ikiwa unakusudia huo mwaka jana ulikuletea tabu, wewe uko sawa na washirikina katika hili, kwa sababu hapo utakuwa umezinasibisha tabu na mwaka, na mwaka ni zama, na mwaka ni dahar. Lakini wewe umetuelezea mwaka kama kitambulisho kwamba tabu zangu nilizipata mwaka jana, pamoja na kuwa unaamini hizi tabu ni kwa mpango wa Allah, lakini zilikutokea lini? Hizi tabu zilinitokea mwaka jana mathalan. Lakini hawa washirikina walipokuwa wanayasema haya maneno hawakusudii dharf kuelezea kama hivi tulivyokusudia, bali wanakusudia kuzilaumu kabisa hizo zama. Ndio maana walikuwa wanasema wama yuhlikuna illa ad-dahr, kinachotuangamiza ni hizi zama. Kwa maana kifo chao kinasababishwa ima na usiku au kinasababishwa na mchana, wala haina maana kwamba kifo chao kimetokea usiku au mchana. Nafikiri tumeanza kuelewana kidogo. Nitawasomea maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Miftahu Dari Saada, fala raiba anna al-ayyam allati awqa'a Allah subhanahu fiha al-uquba bi'a'daihi wa a'da'i rusuli kanat ayamin nahisatin alayhim. Hakuna shaka kwamba yale masiku ambayo Allah aliteremsha adhabu kwa wale wapingaji wa mitume wake na dini yake zilikuwa ni siku mbaya kwao. Lianna an-nahsa asabahum fiha, kwa sababu hayo matatizo yaliwasibu katika hizo siku. Kwa hiyo kwao zikawa ni ayamin nahisat. Wa in kanat ayamu khairin li awliyaihi almu'minin, pamoja na kuwa hizo siku zilikuwa ni siku za khairi kwa waumini, kwa sababu hawajasibiwa na Na shida yoyote. Fahiya nahsun ala almukadhibina sa'dun lilmu'minin, hizi siku zilikuwa ni siku mbaya kwa wale wanaokadhibisha mitume, lakini zilikuwa ni khairi kwa wacha Mungu. Wa hadha kayaumi alqiyama, na anasema ili ulielewe hili ni kama vile siku ya kiyama. Fa innahu asirun ala alkafirina yawmu nahsin lahum, anasema siku ya kiyama ni siku nzito kwa makafiri na ni siku mbaya kwao. Yasirun ala almu'minin yawma sa'dun lahum, lakini kwa waumini itakuwa ni nyepesi na ni siku ya wao kufurahia kwamba leo ndio tunaidhinishwa sasa kuingia peponi. Mpaka mwisho wa maneno ya Sheikh Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo Ibn al-Qayyim hapa anatupa mwongozo kuonyesha kwamba siku kusifiwa kwamba ni siku za nuhusi, huu ni wasifu wa siku kwa wale ambao wamesibiwa na hizo nuhusi ndani ya siku hizo, sababu inawezekana siku moja mtu akashinda hiyo siku vibaya, lakini ndani ya siku hiyo hiyo mwingine akashinda vizuri. Kwa hiyo wakati unaielezea hii siku na yale ambayo Allah aliandika yatokee ndani ya hii siku, unasema kwa fulani siku fulani ilikuwa siku mbaya, sababu kuna matatizo yalimsibu ndani ya hiyo siku yaliyopangwa ya msibu, sio kwamba hiyo siku ilipanga itamteremshia matatizo huyo mja ndani ya siku hiyo. Sheikh Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala yeye anamaliza hii kesi. Maana kama hawa zamani hamjawaelewa, huyu nataraji mtamuelewa. Katika Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, sabu ad-dahr yanqasimu ila thalathati aqsam, kuzitukana zama kumegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, an yaqsida al-khabara al-mahdha duna al-lawm, mtu aelezee mabaya lakini alichokusudia yeye ni kuelezea tu, wala hana lengo la kulaumu ile siku ambayo yalitokea mabaya. Anasema fahadha jaiz, hii inafaa. Kama vile mtu kusema, akatoa mfano, taibna min shiddati harri hadha al-yawm, tumechoshwa na joto la leo, au tumechoshwa na baridi ya leo. Hapa unaelezea tu kwamba leo kulikuwa na baridi, haina maana unailaumu hii siku kama vile hiyo siku ndio imeleta joto au imeleta baridi. Anasema hapa unaelezea na umetumia dharfu ambayo ni hiyo siku, iwe mchana ama iwe usiku. Anasema ikiwa lengo ni kuelezea kilichokuwepo katika siku hiyo, anasema hili halina tatizo, kwamba katika siku ambazo watu wamekoma, watu wa Arusha wamekoma kwa baridi ni leo. Haina maana kwamba unailaumu hiyo siku kama vile imeleta baridi. Unatuelezea tu kwamba hiyo baridi ilikuwepo leo. Anasema hii haina shida, inafaa. Na akasema ibara mfano wa hizi hazina shida, lianna al-a'mala binniyat, kwa sababu matendo yanahukumiwa kwa nia. Wa mithla hadha al-lafdhi salihun limujarrad al-khabar, na anasema lafdhi mfano wa hizi zinafaa katika kuelezea mambo, mfano wa kauli ya Lut aliposema hadha yawmun asib, kwamba hii ni siku nzito kwa yale ambayo yalitokea ndani ya siku hiyo. Athani, aina ya pili. Kwa hiyo hii inafanana na sabu dahri, lakini haingii katika sabu dahr kwa kuwa kilichokusudiwa ni kuhabarisha, sio kulaumu. Aina ya pili, an yasubba ad-dahr ala annahu huwa al-fa'il, mtu kuzitukana zama kwa kuwa anaitakidi kwamba hizo zama ndizo zilizofanya. Kan yataqida bisabbihi ad-dahr anna ad-dahra huwa alladhi yuqallibu al-umura ila al-khairi wash-sharr, kana vile mtu kuzitukana zama kwa kuitakidi kwamba zama ndizo ambazo zinaendesha mambo yawe ya khairi au yawe ya shari. Anasema fahadha shirkun akbar, huu ni ushirikina mkubwa. Li'annahu i'taqada anna ma'a Allahi khaliqa, kwa sababu aliyesema haya ameitakidi kwamba yupo mshirika ambaye ameshirikiana na Allah katika uumbaji. Aina ya tatu, taban hii ya pili ndiyo ambayo walikuwa wanayo washirikina waliotajwa katika aya hii, Ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Anasema aina ya tatu, an yasubba ad-dahr la li'tiqadihi annahu huwa al-fa'il, mtu kuzitukana zama si kwa kuwa anaitakidi kwamba zama ndizo zinazofanya, bali ya'taqidu anna Allah huwa al-fa'il, huyu anaitakidi kwamba Allah ndiye mfanyaji, lakini yasubbuhu li'annahu mahallun lihadha al-amri al-makruh inda, lakini anazitukana zama kwa sababu hizo zama ndizo ambazo katika zama hizo pametokea jambo ambalo analichukia. Yeye anajua mfanyaji ni Allah, lakini anautukana usiku kwa sababu lile tatizo limemfika usiku. Kwa hiyo kwa kuwa limemtokea usiku, anautukana usiku. Mwingine anaitukana Jumamosi kwa kuwa kuna Jumamosi fulani aliwahi kupata matatizo. Kwa hiyo kwake Jumamosi ni siku mbaya wala haina heshima. Ndio hawa sampuli hii. Kwa nini? Kweli naamini matatizo yale yalitoka kwa Allah, Allah ndiye ambaye alinipangia. Lakini hii Jumamosi ni kama sio hii Jumamosi nisingepata matatizo. Huyu naye ana matatizo. Sheikh anasema fahadha muharramun, aina hii ya kutokana zama vile vile imeharamishwa, wala yasulu ila darajati shirki, pamoja na kuwa haifiki katika ile ngazi ya ushirikina, lakini vile vile ni haram. Na anasema kufanya hivi ni upunguani, kwa sababu matusi hayo ambayo utaitukana siku ama utazitukana zama, kiuhalisia hayo matusi yanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu zama hazitendi, mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, bali zama zimetumika kama dharfu, kama sehemu. Nafikiri inawezekana tukawa tuko pamoja kidogo, kwa hiyo tunaweza kusonga mbele kwa idhni ya Allah. Barabara. طيب, tunarudi kwenye kitabu. Qala Sheikh Abdurrahman ibn Hasan alu Sheikh rahimahullah, anasema Sheikh Abdurrahman ibn Hasan amesherehesha huyu kitabu Tauhid kwenye kitabu chake Fathul Majid. Waqad ghalata Ibn Hazm wa man naha nahwahu min adh-dhahiriyya, wamechanganya mambo hapa Ibn Hazmi pamoja na wale ambao wamepita na pito yake katika watu wa dhahiria wanaohukumu dalili kwa dhahiri yake. Fi addihim ad-dahra min al-asma'i al-husna, wamekosea katika kulizingatia hili jina ad-dahr kwamba ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale ilipokuja kwenye hadithi wa ana ad-dahru. Kwa hiyo wao wakaelewa kwamba ad-dahru ismu min asma'illah, kwamba dahr kwa maana ya zama ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, akhdhan bihadha alhadith, na wamekuja na msimamo huo kwa dhahiri ya hadithi hizi zilizopita. Waqad bayyana au waqad buyyina ma'nahu fi alhadithi biqawlihi, na Allah amebainisha maana ya ad-dahr kama ilivyokuja katika hadithi uqallibu al-layla wan-nahar, wa taqlibuhu tasarrufihi ta'ala fihi bima yuhibbu an-nas wa yakrahuna, na maana ya kutasarraf au kugeuza usiku na mchana ni Allah subhanahu wa ta'ala kupitisha mambo katika zama hizi, yapo ambayo waja wanayapenda na mengine waja hawayapendi. Kwa hiyo hawa waliosema ad-dahru ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala wamechemka. Ndicho ambacho anakisema Sheikh Abdurrahman ibn Hasan rahimahullah. Qala falladhi yaliqu bilmuslim tajannubu mithla hadhihi al-alfaz, kinachompasa muislam ni kujiepusha matamshi mfano wa haya kwamba Allah anaitwa dahar. Wa in kana ya'taqidu anna Allah huwa almutasarrif, pamoja na kuwa anatakiwa aitakidi huyu muislam kwamba Allah ndiye anayeendesha mambo, lakin fi tajannubiha ibti'adun an mushabahati al-kuffar walau fi al-alfadhi, wa fi dhalika hafadhun ala al-aqida wa ta'addubun ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kujiepusha na matamshi mfano haya ni kujiweka mbali vile vile na kujishabihisha na makafiri hata katika matamshi. Na ukifanikiwa kulifanya hili, maana yake umefanikiwa katika kulinda akida yako na kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Taban majina ya Allah yamethibiti, na hii ad-dahr si jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya hadithi imekuja kueleza kwamba nini maana ya wa ana ad-dahr. Maana yake ni kwamba uqallibu al-laila wan-nahar, kwa sababu Allah ndiye anayemiliki hizi zama na ndiye anayeleta usiku akauondoa akauleta mchana, na ndiyo maana ya ad-dahr. Kwa hiyo Allah anaposema wa ana ad-dahr, Maana yake ni kwamba yeye ndiye anayetasarraf subhanahu wa ta'ala katika hizi zama ambazo zimebeba usiku na mchana. Qala wa min jinsi masabbati ad-dahri masabbatu ar-rih, na katika vitu vinavyofanana na kuzitukana zama ni kuutukana upepo. Waqad warada an-nahyu anha fi al-hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu an Ubay radhiyallahu anhu, na hili limekuja, katazo hili la kuutukana upepo limekuja katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi na akaisahihisha hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume amesema la tasubbu riha, msiutukane upepo. Fa idha ra'aytum ma takrahun, mnapoona kitu ambacho hampendi katika upepo, upepo umekuja, mabati, kimbunga, faqulu, semeni hivi, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma amarta bihi au ma umirat bihi. Ewe Allah, tunakuomba khairi ya huu upepo na khairi iliyopo ndani ya upepo na khairi ambayo upepo huu umetumwa kwa ajili yake. Na maana huu upepo umekuja, kama kitatokea chochote tunajua yupo ambaye ameamrisha kupitia huu upepo ambaye ni wewe. Kwa hiyo tunakuomba khairi tu. Wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi ma au ma amarta bihi. Na tunakuomba Allah utilinde na shari ya huu upepo na shari iliyomo kwenye upepo na shari ya kile ambacho huu upepo umeamrishwa. Sababu mara nyingine upepo huja yakatokea majanga, lakini upepo vile vile ni dharf. Sawa sawa, upepo ni nini? Ni dharf. Ndio maana ukisoma Qur'an mathalan, Allah anaeleza adhabu iliyoteremka kwa kaumu Ad ambayo ilikuja kupitia upepo, akasema rihun fiha, rihun fiha, laysa rihun laha, rihun fiha ni upepo ambao ndani yake kuna. Sasa hiyo kuna ina maana imewekwa. Rihun fiha ni upepo ambao ndani yake kuna adhabun alim. Sawa na kusema dharfun fiha risala, bahasha ndani yake kuna nini? Kuna barua. Ndani yake kuna barua, it means hii barua imetiwa na mtu, sio kwamba bahasha ilikuja yenyewe tu ikiwa na barua. Kwa hiyo rihun fiha adhabun alim, huu upepo umekuja na hii adhabu imewekwa, kuna mwekaji adhabu ndani ya huu upepo ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuutusi upepo kwa dhamira ile ile kwamba huu upepo ndio umeleta hii shari, huu upepo ndio umetuletea haya majanga, upepo kama upepo, kufanya hivi haifai, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika lianna ar-riha inma tahubbu biamri Allahi wa tadbiri, upepo huvuma kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, liannahu huwa alladhi awjadaha wa amaraha, Allah ndiye aliyeuumba huo upepo na akauamrisha. Famasabbatuha masabbatun lilfa'il, kwa hiyo kuutukana upepo ni kumtukana mfanyaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama taqaddama fi sabbi ad-dahr, sawa sawa na yale maneno yaliyotangulia wakati tunazungumzia kuhusu kuzitukana zama, lianna sabba ar-rih wa sabba ad-dahr yarji'ani ila masabbati al-khaliq alladhi dabbara hadhihi al-kainat, kwa sababu kuutusi upepo na kuzitusi zama, matusi yote mawili haya yanarudi, au tafsiri yake ni kwamba unamtusi muumba ambaye ndiye anaendesha viumbe vyake. Miongoni mwa viumbe vyake ni upepo, lakini vile vile ni zama. Naona muda si rafiki tena kuweza kuendelea, ni wakati wa adhana au umebadilisha majira, kwa hiyo iadhiniwe, kisha baada ya hapo nafikiri itakuwa ni fursa ya maswali, lakini kama mtaridhia tunaweza kuendelea biidhnillahi ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadin TV, Pamoja tuelimishane.